Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada ya ukimya wa siku mbili na jana akaibuka na posti zake mbili akionyesha kuguswa sana kwa kuachwa na Zari, mpenzi wake, mama watoto wake. Diamond Platnumz amerudi tena usiku wa leo tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2018. This time around amekuja na posti ya wimbo wake mwenyewe Sikomi, akiweka kipande cha video akiwa anaonekana anaimba, lakini caption ambayo ameandika inasema, unajua nyimbo zingine unazimba ila hata wewe mwenyewe zinakuingia baadaye. Akaweka emoji fulani hivi kama ya kulia hivi dot dot dot. Sio mbaya, siku 28 tu zimebaki kuweza kuachia album ya A Boy from Tandale. Akaweka emoji ya moto, hashtag Sikomi bonus track. Anamaanisha kwamba ile Sikomi itakuwa ni bonus kwenye ile album yake ya A Boy from Tandale, available on all digital platform now. Mwisho unaweza ukaona jinsi gani ambavyo inaendelea kumgusa Diamond, lakini ukifuatilia comment za watu kutokea WCB, kwa maana ya wasanii, viongozi wa pale, na ukiangalia posti mbili za jana Diamond, ambazo wimbo wa kwanza aliweka ile video ya Mbosso, lakini ya pili akarudia kuweka video ule wimbo wa mapacha watatu kuachwa kuachwa. Ukiangalia katika zile posti mbili unaweza ukaona jinsi gani kama memba vijana wake wa WCB, kama jambo hili ingawa pia wanaonekana kuguswa, lakini hawalipi uzito sana, kwa sababu ukiangalia Harmonize video yake alivyoposti anaimba kuachwa kuachwa, lakini ukiangalia Rayvanny alienda ka comment kwenye ile video akacheka na kumtagi salamu hahaha. Lakini pia Mose Iyobo aliandika utakufa, hujafa tu. Yani kuna jokes fulani hivi ambazo zinaendelea. Lakini pia Rick Ross kwenye hii post ya wimbo wake wa Sikomi ameonekana kucomment akiweka zile emoji za fire. Sasa behind the scene tunaweza kusema kwamba kuna kitu gani ambacho maybe kinaendelea. Inaweza ikawa ni kupush viral ile album yake ya A Boy from Tandale ambayo anasema bado siku 28 tu aweze kurelease, na maandalizi nadhani ndo haya, kwa sababu ukiangalia ile siku alioachwa Diamond, kesho yake aliposti kwamba ana new brand kule Kenya ya WCB, kwa maana ya kufungua tawi dogo ili kuweza kuinua pia wasanii underground pia ambao wana kipaji kule nchini Kenya, kuweza kuwasupport kwa namna moja ama nyingine, kuhakikisha na wao wana push maisha yao kupitia muziki. Kwa nini ajikeep busy sana na party from this issue ambayo ni big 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 kinoma, na bado hatujasikia kusema kwamba atapiga magoti kutokea hapa mpaka South Africa kwenda kwa Zari kumpigia magoti. Anyways, kama ni kiki, kama ni nini, sisi hatujui, lakini tutakuja kufahamu mengi zaidi kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. And today amekuja na hii issue. Mimi naitwa Amadi Rashid, ni cheki Facebook, Twitter na Instagram. I'm signing out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.